Lada gani hapa? Kuna shida gani Mama Samia?
Tunaumia,
Tunakuomba tusio tukata mipasuko, tukushindwa sisi kujinadi kwenye viwanja, sisi tunaumia. Hapa ni taharuki ya wanakyela kwa ujumla ndani ya kata Ipinda kwamba jina la mgombea kupitia tiketi ya ubunge Ramadhani Mwakitalu halijarudi, ambapo yule mgombea tulikuwa tunamwamini kwa 100% kwamba endapo jina lake lingerudi angezaidi kuyapaisha maendeleo ndani ya wilaya ya Kyela, kwa sababu mojawapo kwenye utaratibu uliopita mara ya kwanza wa kugombea tiketi ya nafasi ya ujumbe wa mkutano mkuu alipita kwa kishindo, alipiga kura 1000 na something. Lakini pia ndani ya wilaya ya Kyela akafanya maendeleo ndani ya serikali na ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ukiasumu kwenye mashule ya sekondari ikajenga pale Kyela Day, mabweni. Ukienda kwenye kata yetu ya Ipinda kachangia mchango mkubwa kwenye jengo la X-ray. Na mimi nayeongea ni mjumbe wa kamati ya siasa ya kata Ipinda kama Chama cha Mapinduzi.
Lakini kinachotuumiza mpaka muda huu na dakika hii ni kwamba nini changamoto, nini amekikosea chama mpaka jina lake linashindwa kurudi ndani ya watu, ndani ya majina manne. Hicho ndio kitu ambacho kinatuumiza mpaka dakika hii tunawaza, kwa sababu tukianza kuangalia kwa upande wa maendeleo, amefanya maendeleo makubwa sana ndani ya wilaya ya Kyela. Amefanya vitu vingi sana, amesaidia kwenye mashule, amesaidia kwenye hospitali yetu ya Ipinda ambayo ilikuwa haina mochwari, lakini yeye ndo alifanya iwe na mochwari. Lakini pia hata ofisi yetu ya Chama cha Mapinduzi amesaidia kwa viwango vikubwa. Ukianza na ofisi za UWT amesaidia kwa viwango vikubwa sana. Lakini kinachotuumiza sana kwa Wanakyela kwamba mtu ambaye amependwa na Wanakyela leo hii jina lake linashindwa kuonekanika na linashindwa kurudi kati ya watu wanne. Sasa tunataka kujiuliza nini ambacho amekikosea chama mpaka jina lake linashindwa kurudi? Hivyo basi tunaomba kama serikali, tunaomba kama chama, kwa sababu muda bado upo. Hata kama sipopiga kampeni, Ramadhani Rufingo Mwakitalu ni mtu anayependwa, ni mtu ambaye amefanya mambo mengi sana, jina lake limekuwa kubwa sana, hata kama sipofanya kampeni. Lakini tuombe kama chama, tuombe kama viongozi wa chama pamoja na serikali kwa ujumla, kaeni chini, jina la Ramadhani Rufingo Mwakitalu tunalihitaji kama Wanakyela. Kama mnavyoona umati huu upo mahali hapa kwa ajili ya kuhuzunika, upo mahali hapa kwa ajili, kwa sababu tunaona majimbo mengine waligombea watu 7, 8, lakini wamekuja majina yote. Lakini leo hii Kyela kuna nini? Kati ya wagombea 18 yanarudi majina manne, lakini jina la Ramadhani Rufingo Mwakitalu kipenzi cha Wanakyela linashindwa kurudi. Hivyo basi tunaomba kama serikali, tunaomba kama Chama cha Mapinduzi, tukiomba mwenyekiti wetu Samia Suluhu Hassan kwamba hili alifikirie kwamba tunahitaji viongozi wanaoleta maendeleo. Hatuhitaji viongozi mradi tu kwa sababu ni kiongozi anahitaji uongozi.
Kama angepita angetusaidia sisi Wanakyela kwa maendeleo mengine ambayo sisi tunakwama hapa. Kuna ajira za vijana ambazo hazitolewi, kuna ajira za wamama vijijini humu, kuna kwa mfano tasafu zinatoka, lakini kuna wale ambao wanatakiwa walengwa wapate hawapati. Tunaamini kwamba Ramadhani ya Mwakitalu angepata, sisi mama zetu ambao hawajiwezi wangepata hiyo misaada kwa namna moja au nyingine.
Tulikuwa tunaiomba serikali, hasa Chama cha Mapinduzi, kupitia mama ambaye ndio mwenyekiti wetu pendwa, ambaye tunampenda, kwamba hata sisi pia kama mikoa mingine walivyofanya na wilaya zingine walivyofanya kurudisha wajumbe au wabunge, kuongeza majina ya wabunge kwenye majimbo yao, nasi waongeze majina wabunge kwenye wilaya yetu. Hilo ni ombi sana, likiwemo jina la Ramadhani Mwakitalu. Ningeomba warudi kwenye kinyang'anyiro, ikiwezekana wapendekeze jina lake aende, kwa sababu tunahitaji maendeleo. Tulo wengi sisi ni maskini, tunataka tupate watu ambao wako makini. Tukipata watu ambao wako makini, wenye hofu ya Mungu, watatukumbuka sisi katika maisha tunaoishi huko mtaani. Lakini wale wengi tunaowachagua baada ya kupita au kwa kutumia gharama kubwa, wanajisahau kuja kutukumbuka wananchi, kwa sababu wanakuwa wana madeni ambao wanakumbuka tukalipe vipi. Naomba serikali yangu ni sikivu isaidie kuwarudishia raha na Kyela. Kurudisha majina yote hawezi, lakini waongeze majina.
Kwa majina naitwa Daifo Andondie Mwasumbi, ni mkazi wa Kyela, kata ya Ipinda. Ninahuzunika sana kwa kukata jina la ndugu yangu Ramadhani Rufingo Mwakitalu. Nilikuwa naomba jina lirudi. Kama sisi wananchi wa Kyela tutanufaika kwa mambo mengi sana, kwa miradi ambayo alikuwa angetuletea kwa kata yetu ya Ipinda, kwa wilaya yetu ya Kyela.
Nilikuwa naomba sana jina la ndugu yangu Ramadhani Rufingo Mwakitaru. Kwa Ramadhani Rufingo Mwakitaru ni mtu mwenye huruma, ni mtu mwenye anajali wananchi, anaweza kawasaidia kwa misaada ametoa mingi na tumeona. Tukiangalia hata pili cha kwanza katika ofisi ya wilaya ya chama ya Kyela ilikuwa haijawahi jengwa hata kidogo. Yeye alileta lori la simenti nzima likajenga pale, mpaka sasa hivi wanaiona ofisi ya wilaya ya Kyela. Alafu kwa kinachonishangaza sana, yamekuja majina ambayo hayakuwemo hata kwenye wilaya yetu. Yamekuja ambayo hajachangia hata kila kitu chochote, hajachangia hata chama, hajasaidia. Kisa pesa zao wanazoonga hizo wanawapa rushwa wa viongozi wa wilaya ya Kyela, wanaamua kukata majina ya viongozi ambao wanastahili. Kwa hiyo nilichokuwa naomba mimi jina la ndugu yangu Ramadhani Rufingo Mwakitaru lirudi. Kama mimi mwananchi naumia, ninahuzunika sana.